Bangi yako unaweza kusumbua watu eh? Nipishe nipite mimi. Au wewe ndio yule mbakaji unaisifika hapa kijijini eh? Hey, utabaka hao wao sio mimi. Pumbafu wewe. Unamjua babangu vizuri wewe? Unamjua? Ulibaka hao sio mimi. Pumbafu wewe. Nipishe nipite mimi. Nakakaa njiani hapo naziba watu njia. Hebu nipishe nipite. Una kazi za kufanya eh? Nipishe nipite. We vipi? Naomba nipite. Naomba nipite wewe kaka vipi? Hebu niache mie. Unataka kunifanya nini? Unataka kunifanya nini? Ole wako kunifanya chochote. Unamjua babangu vizuri wewe? Atakuua. Unamjua babangu wewe? Niache! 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 Niache!
Yaani unajua mimi nikopo nimekuja hapa nikawa najiuliza huyu bwana yupo? Maanake kuna jambo la muhimu lilonileta sio kitoto.
Mimi najua wewe ukija hapa kwangu una lolote zaidi ya umbea. Yaani kilichokuleta wewe ni umbea, unachiokola sana kijana wewe. Haya, niambie nini kimekuleta leo?
Leo bwana sikuleta umbea. Mbea siku zote anakupogoni maneno yana ukweli lakini yana uongo kidogo. Ila leo nimeleta ukweli mtupu. Wewe bwana, wewe ni ndugu yangu sawa, lakini ni rafiki yangu pia. Nasemaga mtoto akiume mwenzako ndo ndugu yako, kwa sababu siku ya kufa atabeba jeneza lako. Usinifanye nilapu sana, lakini ukweli ndugu yangu unatia aibu.
Twende kwenye pointi. Nini kilichokuleta? Nina mambo mengi ya kufanya.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja bwana Gama. Unajua jinsi ulivyo muonekano wako hapa, jinsi ulivyo, watu wengi sana mtaani wanakuzania kwa mambo tofauti tofauti kutokana na lifestyle yako unaoishi. Wewe bwana, tokea tunakujua ukuwahi kuwa na demu japo kusingiziwa. Hata kuambia bwana mtoto yule umemwona kidogo kama kafanana na Gama hakuna. Sasa je, tukiwa kama wajuba ama wambea wa mtaa wanataka wajue una matatizo gani? Maanake nasikia chokochoko maneno mengi kwa inafikia kipindi watu mpaka anakuita wewe joka la kibisa. Wajuba ameenda mbali zaidi anakuta wewe ni bwabwa. Bwana fanya mpango wewe, unatutia aibu sisi wanaume wenzako, afu ndugu yetu, hatuwezi kukubali wewe udhalilike. Oa mzee.
Sasa sikiliza nikwambie, hapa ni nyumbani kwangu, upo kwenye utawala wangu. Naomba umbea upeleke huko huko, chiokora chako ukiishie huko huko. Naomba uondoke, sitaki nikuone.
Hiyo nyumba yenyewe umeona hiyo nyumba hiyo? Hiyo nyumba yenyewe hiyo. Ingekopa mtu ingesema mbona kila siku naaliwa na masela tu mundani? Hebu bwana fanya mpango bwana ndugu yetu, wewe ushakuwa ujue bwana Gama wewe. Hebu angalia midevu inakutoka hiyo umri unaenda mvi zishaanza tayari kuota hizo.
Usije kunipigia kelele kwenye nyumba yangu. Umekuja kwangu, ongea kistaarabu, na sitaki uniletee ngonjera za ujinga. Sasa kama mimi sina demu, unataka wewe ndo uwe demu wangu au?
Ah, wewe tafadhali wewe tuheshimiane bwana wewe.
Naomba uondoke.
Kuondoka nitaondoka, lakini maneno yangu yafanyie kazi. Wewe bwana uoe, sawa? Yaani mimi nakwambia kweli uoe, na kunapoelekea nitachukua tangazo nitangaze. Huyu bwana ni bwana bwana.
Narudia tena na sitorudia tena, unanijuaga. Naomba uondoke katika himaya yangu.
Kuondoka naondoka.
Naomba uondoke.
Sawa, naondoka.
Tena nakwambia sihitaji nikuone tena katika nyumba yangu, sijibu, nenda.
Ukweli unauma.
Yaani ndugu wangu, Wewe kunificha mimi? Yaani unapata matatizo unashindwa kuniambia hadi mimi nafanya kusikia kwa majirani.
Sasa kaka, mimi ningekwambiaje swala hili la aibu? Nasikia aibu. Kaka, unajua kabisa kilichonitokea. Mm? Sasa mimi naanzaje kukwambia?
Yaani wewe kwenye matatizo unasema unasikia aibu. Hmm? Yaani wewe unabakwa alafu unasema eti oh mimi nasikia aibu. Kwenye matatizo unasikiaga aibu. Kwa sababu mtu mwenyewe unanijua.
Kaka, mimi simjui, ila tu alikuwa amevaa vaa huku, amevaa minyago, amejifunika funika. Ila tu niliona tu mwili wake kwamba ni mrefu mnene.
Yaani nikwambie kitu. Yaani hata awe mrefu, awe mnene, awe mfupi, awe mwembamba mbavu kama mimi, misikia. Siku nikija kumkamata utasikia kwamba mimi nimemwaga mtu damu. Yaani kwa sababu mimi hanitishi lolote, mimi ndo Mr. Kipini. Kijiji kizima hapa wananijua kwamba mimi ni nani. Yaani ndugu wangu nabakwa alafu mimi nikae kimya. Eh? Sasa sikia ndugu wangu. Mimi hapa nataka nifanye nimpeleleze huyo mtu. Yaani kwanza naingia mwenyewe nzigoni. Mimi hawezi kunibakia ndugu wangu alafu mimi nikakaa kimya.
Kaka, unasema tu, ungemuona. Kaka, usingeweza kufanya chochote.
Yaani nitaiweka sura yangu wapi? Yaani sintaonekana fara. Yaani ndugu wangu nabaka alafu mimi. Sikia ndugu wangu, mimi nakuahidi. Yaani huyu mtu nahakikisha namkamata na nitampa adhabu mbele yako nashuhudia. Umeelewa? Kwa sababu washanichanganya hapa, ngoja nikalambe mchanga. Nikirudi huko nyumbani tutashughulikia huyo mtu.
Kaka unaongea. Kaka una tatizo maneno mengi. Vitendo vyenyewe hata hakuna. Unaona ikitokea hapa kaka utafanya nini? Utaniacha dada yako hapo utanikimbia eh.
Elewa. Sasa ninachotaka kukwambia, fanya ufanyavyo, mimi huyo mtu nikija kumkamata, wewe mwenyewe utasikia nimemwaga mtu damu. Umeelewa eh?
Sawa kaka, niende nyumbani.
Yaani mdogo wangu anabaka anashindwa kuniambia. Sasa nitakachomfanya huyo mbakaji atakuja kuamini. Yaani dadangu anabaka alafu mimi nikae kimya. Pumbavu.
Teddy, hivi kwa nini hutaki kunielewa? Kila siku nakuambia kwamba mimi nakupenda, lakini unielewi. Tatizo ni nini Teddy? Mimi nakupenda.
Wewe kwa nini uelewi ukiambiwa kitu? Nimekwambia sikupendi, sikutaki. Uelewi Kiswahili au?
Sio kama nakuforce Teddy. Yaani mimi mwenzako kiukweli, hata nikiwaga nyumbani na kuonaga kwenye glasi. Chakula saa nyingine nashindwa kula nikifikiria jina lako. Mimi nitakufurahisha, nitakupa kile unachopenda Teddy.
Hivi jiangalie wewe na mimi tunaendana? Jiangalie wewe na mimi kabisa, mtoto wa kike jinsi nilivyo. Na wewe hapo tunaendana?
Sikiliza Teddy, usimdharau mtu usiyemjua. Mimi unanionaga tu ila unijui kiundani. Naomba unipe nafasi, nahitaji nikuoe Teddy.
Hivi kabisa eti mimi niolewe na wewe? Eti nikalike marafiki zangu huko, jamani naolewa, mtu mwenyewe ni wewe. Ha? Si nitaonekana mimi mpumbavu? Nitaonekana mimi sina akili? Eti wewe unioe mimi Teddy? Ha? Kwa jinsi ulivyo. Hiyo jiangalie. Sasa wewe utanipa nini mimi wewe jinsi ulivyo na uo usi wako? Utanipa kitu gani mimi? Eh? Alafu ni mara ngapi wewe nakwambia sitaki kusimamishwa na wewe uniambie upumbavu wako? Kwani sio muelewa wewe kaka?
Usimalize maneno mama. Kama unitaki sawa, nimekuelewa. Usimkosoe Mungu kwa uumbaji wake Teddy.
Siku nyingine ukiona napita kokote usinisimamishe. Na huo upuuzi wako sitaki kusikia. Tena ukome, unanielewa eh?
Teddy. Teddy. Ah. Na mikosi gani nyinyi?
Sijui yuko wapi. Mbona namtafuta simuoni. Je, nikae nimsubiri? Maana nikiondoka nitakosa asali yenyewe. Acha nimsubiri. Lakini kajua kunifurahisha. Yaani tokea nianze kujua wanaume. See, huyu kaka kanivuruga. Yaani kanifanya nimechanganyikiwa. Sije kupata utamu kama ule. Ndio maana leo nimeamua nije nimtafute mwenyewe. Lakini mbona simuoni? Acha niendelee kumsubiri, maana nikiondoka amejua kunifurahisha.
Inawezekana vipi mtu unamfanyia ubaya alafu anarudi tena kwenye eneo lile lile ulilomfanyia ubaya? Nimeshtuka, utakuwa mtego. Nikijitokeza tu hapa, huenda kuna watu wamejificha wanataka wanikamate. Hawezi kunikamata kirahisi hivyo. Lakini mbona tangu afike namuona yupo peke yake, hakuna dalili ya mtu yoyote. Huyu atakuwa ameelewa, atakuwa amenielewa. Bwana, mimi naenda, ninamfuata kwa sababu mwenye pia nimemwelewa. Liwalo na liwe, mimi naenda bwana.
Njoo, usiogope. Niko mwenyewe. Mbona wasiwasi? We njoo bwana, niko mwenyewe. Sio na wasiwasi. Umesikia? Njoo, haina shida. Mimi siwezi kuja kukuletea watu. Mimi nimekuja mwenyewe. Kwa ridhaa yangu. Usiogope. Usiwe na wasiwasi. Mimi nimekuja peke yangu. Sije na mtu yoyote. Nimekuja. Njoo, niko mwenyewe, sija na mtu. Wewe njoo. Usiwe na wasiwasi. Niko peke yangu. Usiogope bwana. Njoo. Niko peke yangu. Sikiliza basi kwanza, umesikia? Mimi nimekuja kwa ajili yako. Usitumie nguvu. Nisikilize basi kwanza. Unanisikiliza?
Yangu mambo.
Poa mzima.
Mzima popoa ndugu wangu.
Niko poa, si wewe?
Safi, leo nimekuja na jambo jipya shoga yangu.
Wewe tena.
Ndugu wangu nimekuja na jambo jipya limenikaa hapa.
Ulishauri maneno haya, niambie jambo gani hilo?
Tabia. Haujaonana na Teddy siku mbili tatu hizi?
Teddy nimeonana naye. Nimeenda kwao, kanisindikiza kisimani, tumesukana. Vipi kwani kuna shida?
Hajakwambia jambo lolote linalomhusu yeye?
Hajaniambia kitu chochote kuhusu yeye, kwani kuna shida gani?
Yaani siku mbili tatu hizi mimi nilienda nyumbani kwao, nilikuwa namfuata kuhusu mambo ya risala. Mimi kama unavyonijua kwanza na jambo yule. Kama unavyonijua fiji langu aligandishi. Maana aliniambia nisimwambie mtu yoyote kitu alichoniambia. Nimeenda nyumbani kwao nikamsalimia, akaniambia shoga yangu yule kabakwa.
Ha! Wewe upo serious au?
Mimi nakwambia ukweli, Teddy amebakwa, kaniambia katamka mwenyewe kwa mdomo wake. Ila shoga yangu, jambo hili siri. Yeye mwenyewe kaniambia nisimwambie mtu yoyote. Mtu wa kwanza nilomwambia Mzomo, wewe wa pili shoga yangu. Kaa nalo hapa.
Mimi nimeshinda naye kutwa nzima lakini hajaniambia. Sijajua anaona aibu kuniambia au vipi, sielewi.
Mwanaume wake yule akisikia alomtolea posa yule, lazima ndoa itasambaratika. Mimi nina imani hiyo. Kwanza ninashukuru Mungu kweli alibakwa, maana angekuja kututambia hapa kijijini yule. Kujishaua kama ndo kuja na gari na mama sisi ndo na pikipiki, sisi ndo tutakubaki kuuza mboga tu mlololo wanaume wa hapa hapa. Bora alivyobakwa wote tuwe mama kijijini hapa hapa.
Lakini shoga yangu, kumbuka dua la kuku alimkuti mwewe. Wewe unamchafulia, utajuaje wataendelea labda huku ushachafua tayari.
We vipi wewe? Hakuna mwanaume ambaye anayekubali mwanamke alobakwa hata siku moja. Shoga yangu, kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Mimi nakuaga naondoka. Lakini angalau sio kanitaja. Kula nyama nyamaza.
Ah, siwezi kukutaja mimi.
Hapo.
Hivi wewe Jalia, mbona upo kama mchawi? Yaani nikikuangalia na kuona kama mchawi. Wewe ni mtoto gani unatoka huku kulupu kulupu na kuja kwanza kushika sharubu za mjomba wako? Hivi hujui kama mimi na pressure? Unajua ukinishtua shtua kama hivi naweza nikashtuka nikafa, nikafa kabisa. Yaani umenikatisha ndoto ambazo mimi nilikuwa najiona nipo Ulaya kabisa. Haya sasa leo ulikuwa una jambo gani tena mbwa wewe?
Mjomba, wenzako huko anakuongelea vibaya. Nahisi wewe hapo ndo utakuwa muhusika. Wenzako anasema hivi, yani kuna nani anabakabaka watu, wewe upo nyumbani tu, au wewe ndo muhusika?
Wewe mchunga mdomo wako. Hivi wewe unasemaje kwamba mimi nitakuwa mbakaji? Hivi unajua unavyolopoka hivi watu wakikusikia mimi wanaweza wakanifunga. Naweza nikapotelea jela mimi mjomba wako, sijui utapata mjomba gani mshenzi wewe. Yaani mimi niwe nafanya kazi ya ujinga kama hiyo wewe? Mchunga kauli yako
Sasa wewe mjomba, nahisi zile nguo na mabuti ndo anayovaa huyo muhusika. Wewe mimi nakuangalia, lakini siku nitakuja kukukamata.
wewe. Yaani mabuti yangu yale na zile nguo ndo useme kwamba mimi ndo muhusika wa kubakabaka. Wewe mtoto wewe, hebu chunga kauli yako. Chunga kauli yako nakwambia. Mimi naheshimika sana katika hiki kijiji. Huu ujinga unaoongea huo sitaki kuusikia. Mimi siwezi kubaka mtu hata siku moja. Sijui umenielewa vizuri wewe. He.
Mimi mbwa sasa utaona naenda kukutangazia kwa watu, wewe hapo ndo mbakaji.
Huko unapofikia sasa wewe mtoto unatafuta laana. Sijakupiga muda mrefu wewe. Unataka kunipanda kichwani.
Blaza, samahani. Mimi nimekuita hapa, najua upo kwenye mishemishe zako, ila mimi nimetokea tauni. Na lengo la kukuita mimi nimekuja kijijini hapa, sio ni mwenyeji kwanza.
Unajua ukiongelea mwenyeji katika hiki kijiji huwezi ukaongea bila kunitaja mimi. Mimi babu yangu miaka ya 90 na miaka ya 60 alikuwa chifu katika hiki kijiji. Kwa hiyo kijiji kizima hiki nakijua, yaani hadi watu waliokuwa humo ndani naweza nikakutajia majina na watoto wao hadi wajukuu. Uliza chochote kaka unachotaka kuuliza.
Ah, okay sawa blaza. Unajua nimetoka mjini nimekuja huku, sio tena mila za ndugu zetu hawa waliotutangulia. Ni bwana, nimetafutiwa mchumba. Kwa hiyo nimekuja huku kwa ajili ya kuchumbia. Kwa lengo kwanza nilikuwa nataka nimjue huyo anayekuja kumchumbia.
Si ana sifa gani? Unaona? Na kuna binti mmoja anaitwa Chedi. Chedi sasa sijui kama unamfahamu.
Kaka, naomba nikuambie kitu kimoja. Ukimchunguza sana bata huwezi kumla, kwa sababu anapita njia nyingi chafu. Kwa hiyo nyama yake unaweza ukaikataa na usile. Na kingine, raha ya ngoma ni lazima uingie ndani uicheze, so ukae nje usubirie watu wakusimulie kwamba ile ngoma tamu. Huwezi kuipata ladha ya ngoma. Kwa hivyo namaanisha kwamba ukiwa unataka kufanya chaguo hasa la mahusiano ya mapenzi kama hivyo, usitake sana ushauri kaka. Wanawake wana kama kigeugeu au wanabadilika kama kinyonga. Leo anaweza kawa mwema afu kesho atabadilika. Naweza nikakwambia Teddy yupo sawa, yupo vizuri, ukaenda huko akakufanyia mauzauza, utanilaumu mimi. Naweza nikakwambia ni mbaya, lakini ukaenda huko akakufanyia mambo mazuri, ukanitukana mimi. Kwa hiyo sina la kukueleza zaidi ya hilo.
Ni kweli, unajua muda mwingine ni lazima kwanza tujiwezeshe, ila nashukuru kwa ushauri wako. Unajua nimependa, ila samahani sana brother.
Haina shida, mimi acha niendelee na majukumu yangu.
Subiri kidogo, unajua upate hata chochote kitu hapa, hata cha maji nini.
Kaka, ngoja nikuambie kitu. Sio kila unachokifanya inabidi upate malipo, vingine inabidi ufanye kama ubinadamu. Wewe ni kijana mwenzangu, kuna leo na kesho. Na wanakuambia milima haikutani, binadamu hukutana. Kwa heri.
Unajua utashinda kwenda kusoma. Bwana shukrani kaka bwana. Shukrani sana.
Nimefurahi kweli na show. Yaani nimefurahi sana. Ningependa kujua unapoishi, ningependa kujua unapokaa, jina lako. Yaani kiukweli nimekupenda sana. Au hujanipenda? Umenipenda? Kiukweli kitendo ulichonifanyia siku ya kwanza ni cha kinyama sana, lakini nimeenjoy. Ningependa kujua unapoishi, basi nijue hata jina lako. Mimi nimekupenda. Si umenipenda? Basi ningeomba hata nione hata sura yako. Ila naomba usiwe unabaka wasichana wengine. Niwe mimi tu. Ukinihitaji mimi nitafika kwa wakati. Mimi nimekupenda sana. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Basi naomba nione sura yako. Nione sura yako.
Oya! Vipi huko?
Eh?
Nyoki na nani?
Bibi.
Vipi mbona umetoka mapolini huku? Kuna nini?
Nimetoka kujisaidia.
Kujisaidia?
Eh.
Kujisaidia? Afu mbona nisikia chakala chakala mpo wawili nini?
Hamna bwana, si nimetoka kule kujisaidia.
Peke yako kweli? Afu mbona majani majani hayo kichwani?
Sasa leo unauliza maswali hayo. Kule una majani majani kule mtu unakwenda kujisaidia.
Unajua ile eneo sio la mchezo mchezo hili. Kuna wabakaji huku, kwa hiyo ni eneo la hatari sana hili.
Hamna, mimi nimekuja kujisaidia tu, nilikuwa naenda kisimani.
Uwe makini, siku unaweza ukakutana na wabakaji huko kakubaka, wakakulumbua huko. Kwa hiyo hapo wewe ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kisimani.
Basi twende nikupeleke, maana huu je sio sehemu nzuri. Tuondoke.
Mwanangu, dada yako ananisumbua. Hataki kuolewa na yule mwanaume. Anaona aibu alivyobakwa. Nimesema na kusema hataki. Nimembembeleza sana, amekataa. Labda unisaidie mwanangu.
Sasa wakati anatolewa posa, Na mahari ikaja ikatolewa. Kwa nini asingekataa ule muda? Mpaka asubiri kwamba mambo yashapamba moto ndo aje kukata sahihi. Anataka tutie aibu hapa kijijini. Sasa hilo jambo mbona mimi nishalimaliza? Yule mchumba yule amesema kwamba hilo tatizo halina shida. Yaani kwamba yeye hata kama amebakwa mama, yeye yuko tayari kumuoa hivyo hivyo. Mnaelewa? Sasa yeye anachokataa nini?
Anaona aibu.
Sasa anachoona aibu kitu gani? Mama, ongea naye mwanao. Kwa sababu kama unavyonijua mimi, nikiongea naye itakuwa shida.
Mimi ameshanishinda, ongea naye wewe. Hanielewi kabisa.
Basi hilo jambo ni mimi. Mimi nitaongea naye. Mnielewa mama? Mimi nitaongea naye na nitamalizana naye kwa sababu mimi ni maana atanielewa kwa sababu mimi ndo kaka yake ambaye nilobaki. Mama, unaosha vyombo?
Ndio mwanangu, naosha vyombo nikapike.
Nitakutoa kitu kwa sababu mimi kitu kinanibana huku tangu asubuhi sijala kitu.
Ujala? Basi kanunua maharage tubandike.
Hivi wewe mwanangu kweli wewe Gama unamuelewa? Unajua mimi Gama simuelewi, simuelewi mpaka simuelewi tena yule jamaa. Yaani umri wake jinsi unavyokwenda, lakini yule bwana toka namjua mpaka leo hii sijawahi kumuona kapata kesi hata ya kusingiziwa, yaani labda katembea hata na mwanafunzi au hata kisichana tu katembea nacho, kabambikiwa hata mtoto, hakuna. Yule jamaa ana tatizo gani yule? Unajua watu wanamuongelea vibaya mtaani na mimi mwenyewe pia namhisi vibaya hivyo hivyo.
Lakini kumbe sio hivyo. Inawezekana yeye anajiogopa kutokana na mtu mwenyewe, yeye na sura yake ile alivyo, anajiona mbaya, sura yake yenyewe baya jeusi. Kwa hiyo kashajikatia tamaa kwenye masuala ya wanawake.
Hilo nakataa. Kuhusu ubaya, ubaya nakataa sasa hivi fikirie kitu kimoja, yeye ana ubaya gani? Wewe unamjua Limeongala? Kuna mbaya Tanzania alikopo mziki Limeongala.
Sasa
Lakini ngoja kwanza, Limeongala na ubaya wake wote, lakini mke kapata.
yule sasa Limeongala ana hela, huyu hapa ana hela gani huyu?
Wewe sikiza nikwambie, wewe mwenyewe usimuona hata matukio ya kubaka. Haya matukio ya kubaka.
Alafu umenikumbusha. Ukisema tukio kubaka umenikumbusha. Juzi nilikuwa kwenye pita pita zangu huku nje ya kwenda chimbo. Hi, si ndo nimemkuta yule msichana rafiki yangu yule Teddy. Nimemkuta polini kichakani kabisa, peke yake kichakani. Katoka kabisa, nywele hizi zina majani majani. Sasa mimi nikamuuliza, wewe huko vipi kichakani peke yako? Oh, sijui nilikuwa najisaidia, si nini? Sehemu yetu ipo peke yake, lakini kaenda kujisaidia kati kati ya kichaka rafiki yangu. Mimi nikamwangalia, huu vipi ana lake jambo ni, lakini bwana niachane naye. Nikamwangalia na mimi kama nikamtamani tamani sasa na mimi nimtupie mambo yangu nini? Katoka humu majani matupu kichwani humu. Nikamwambia wewe una lako jambo nini? Oh, mimi nilikuwa najisaidia sijui.
Au katoka kunya.
Sasa si ndio kujisaidia kwenyewe sasa, si kweli si sio?
Sasa nani ameshinda hata kumaliza, ungejiongeza na wewe ungemaliza hapo hapo.
Nilitaka nimwambie. Nilitaka nimwambie lakini nikaona ngoja kwanza na mimi nivute subira kwanza.
Wewe ndo wale wale, wewe ndo kinagaa wote.
Hamna, yani mimi natafuta timing tu. Timing.
Wewe vipi, mbona unanitumbulia mimacho hapa, cha kuongea hauna? Nimekuwa maonyesho mimi. Kuna kitu gani unachonishangaa?
Tabia, mimi kuna jambo nataka niongee na wewe.
Lakini jambo lenyewe linahusu rafiki yako Teddy. Unajua Teddy mimi nampenda sana. Kwa hiyo nimeamua kutumia nafasi hii nikutume wewe umpelekee ujumbe, umwambie kwamba mimi nampenda.
Nitoke hapa naenda kwa Teddy, naenda kumwambia. Nimekuwa sanduku la posta au nimekuwa mwandishi wa habari mimi? Nimpelekee habari Teddy, si ndio? Wewe vipi wewe? Sasa wewe mtu mzima, jielewe, nenda kamwambia mwenyewe.
Tabia, mimi nimemwambia sana Teddy kwamba nampenda, lakini hanielewi kwa sababu wewe ni rafiki yake kindakindaki. Ukienda kumwambia hili jambo anaweza akakuelewa.
Tena ukome kunisimamishaga hapa njiani kuniambia masuala ya Teddy ushindwe, umesikia? Umeelewa? Unajipya?
Sio hivyo. Mimi sijamaanisha kwamba wewe ni mwandishi wa habari au kipikipiki posta. Hapana. Mimi nikuambia kiroho safi tu, kama mdogo wangu, kama rafiki yangu tu wa mtaani. Naomba ukamwambie, mimi nitakupa chochote kitu ikiwezekana.
Alafu usiwe unanisimamisha kwa masuala ya kipumbavu, umeelewa? Kama wa Teddy mfuate mwenyewe. Umenielewa?
Lakini
Lakini kitu gani? Kuna jipya?
Okay, sawa. Sio ugomvi, ilikuwa ni ombi tu. Haina shida.
Teddy! Teddy! Hebu njoo hapa. Njoo hapa, fanya haraka. Ehe. Yaani nasikia kwamba wewe umekataa kuolewa. Kwa nini umekataa kuolewa?
Sasa kaka, kwani mwenye maamuzi si mimi mwenyewe au?
Yaani wewe ndio mwenye maamuzi. Yaani wewe unasema kwamba wewe mwenye maamuzi. Wewe mwenye maamuzi wewe kuliko sisi. Sisi ndio wenye maamuzi. Unajua kabisa kwamba sisi tumepokea posa, tumepokea mahari na vyote tumeshalamba.
Sasa kama ya posa si mmekula nyinyi? Mimi nimekula nini? Kwanza mapenzi siku zote hayalazimishwi. Mapenzi sio kulazimishwa. Mbona umeoja lazimishwa? Au kisa mmesikia mwanaume katoka mjini ndio mniforce? Nishasema sitaki.
Yaani wewe hakukataa kuolewa. Wakati unajua kabisa sisi mahari tushapokea na posa tumeshapokea. Wewe unataka wewe ukatae kuolewa. Kwa nini unakataa kuolewa?
Mimi kaka ndo nilivyoamua.
Yaani wewe ndio ulivyoamua. Yaani wewe hayo maamuzi unaamua wewe, tunaamua sisi.
Naamua mimi.
Kwa hiyo unajipata kwamba wewe umekuwa. Kwa hiyo unabishana na mimi.
Sio kama nabishana na wewe, mimi ndo naelewa, mimi mwenyewe nimekwambia sitaki kuolewa.
Sasa utaolewa. Mimi ndo nasema kama kaka. Yaani wewe ndo mwenye maamuzi kuliko sisi. Sasa ninachotaka kukwambia ukubaliane na mimi. Ukubali, yani ukubali utaolewa na ukatae utaolewa, umenielewa? Mimi ndo kama kaka yako, ndo ninakwambia leo hapa nalamba mchanga, mchanga huu nimeweka mate. Utaolewa.
Na mimi nasemaje? Kama unaona mimi nikiolewa kwa mjini nitafaidi, olewa wewe.
Yaani kwamba mimi niolewe mimi. Yaani wewe unanivunjia adabu eh? Sasa ninachotaka kukwambia, yaani nikija hapa nisikukute. Umeelewa? Yaani babeki, yaani ninakula udondo hata kama sina ujauzito. Nisikukute hapa nikirudi baadaye. Yaani wewe unaniambia mimi niolewe. Yaani ninakwambiaje? Yaani nikirudi hapa nyumbani nisikukute wewe uko ndani. Yaani nitakufanya, yaani nitakupaka mafuta wewe, uwe unameremeta kwenye jua kali.
Mimi naona kichaka kimechomwa moto. Vipi? Hujaungua?
Kuungua sio rahisi kama unavyofikiria. Unajua Kwa sasa mimi wasishindi sana hapa. Ukiona nimekuja hapa, nimekuja kwa ajili yako, kwa sababu najua mida yako ya kuja kisimani ni mida gani. Hivyo hakuna baya lililonikuta.
Sema leo umenifurahisha. Nimesikia sauti yako. Nimefurahi sana. Nilikuwa naomba nione hata sura yako. Nilizike na roho yangu.
Teddy, mbona una haraka hivyo? Sauti yangu umeshaijua na sura yangu utaiona tu muda si mrefu, kwa sababu nakupenda. Hivyo usiwe na haraka sana.
Nisijali nini eh? Ni mahusiano yetu sasa hivi yana muda gani? Na wala sasa sijaelewa kuona hata sura yako. Zaidi zaidi leo tu ndio nimesikia sauti yako. Wewe unanipenda mimi? Kwa nini usitaki kunionyesha hiyo sura yako? Eh? Hivi vyote ninavyovifanya kwa ajili yako ina maana uvioni? Eti ni mapenzi gani ambayo mimi nakuonyesha hapa? Ni kiasi gani mapenzi ninavyokuonyesha? Eh? Mpaka nakubali mimi natoka nyumbani kwetu saa hizi nakuja kukufuata huko mapolini. Hujui ni kiasi gani ninavyokupenda? Kwa nini usinionyeshe mimi hiyo sura yako? Eh? Mimi nahisi kama utakuwa unipendi. Kwa sababu yote nafanya kwa ajili yako ina maana huyaoni. Eh? Mimi nagombana nyumbani na mama yangu, eh? Ninashindwa kuelewana mpaka na kaka yangu kwa ajili yako na kufuata wewe huku. Upendo wangu huoni? Ukanionyesha hiyo sura yako nikaiona na mimi nikalizika. Nikakujua. Na kuja nalaza mapolini kama hivi. Nakubali, ndio ujue kwamba nakupenda.
Teddy, mimi pia nakupenda sana. Unajua tangu nianze hii shughuli ya kubaka, sijawahi kumbaka mwanamke mtamu kama wewe. Mwanamke unayejua shughuli kama wewe. Unajua wewe ndio umenifanya mpaka mimi nimebadilika sasa. Kila mwanamke ninayemuona mwingine namuona kama mwanamume mwenzangu tu. Ila wewe ndio nakuona mwanamke peke yako. Nakupenda. Na ndio maana nimekubali kubadilika. Ila naomba uniahidi kitu kimoja. Siku ukiijua sura yangu, hutobadilisha maamuzi yako.
Usijali kuhusiana na hilo. Eh? Kama nimekupenda hivi bado hujanionyesha sura yako. Ukinionyesha sura yako, si nitazidisha upendo zaidi ya mara mbili ya hii. Nionyeshe sura yako na mimi nijione, eh? Hivi uone bahati kuwa na mwanamke kama mimi? Jinsi nilivyo, natoka nyumbani kwetu. Eh? Na kufuata wewe huku porini kweli? Tafadhali, nakupenda. Naomba nione sura yako.
Huwa kila siku nikisikia sauti yako na maneno yako matamu, huwa nafarijika sana. Sihitaji nikukose. Teddy, nakupenda sana. Nakuahidi kesho utajua mimi ni nani. Tuondoke.
Blaza, habari za siku bwana.
Nzuri.
Mambo yanasemaje?
Kama kawa.
Naona ndo naingia eh?
Sijakuelewa.
Sijui kama unanikumbuka lakini potelea mbali, ila mimi nakujua wewe. Najua unifahamu kwa sababu sijazingatia, ila mimi sasa kwa kweli nimekuzingatia na kukumbuka. Tena hayo matatu yako mkononi ndio yafanya nikukumbuke hayo. Sasa bwana blaza, bila shaka wewe ndo mwanaume wake Teddy mtarajiwa anataka kuja kumuoa.
Ya, ni kweli.
Ndio wewe? Okay, sasa hicho ni kichwa cha habari tu. Nataka kama una hata kabuku hapo au ka ukumbili ili nikiongea umbea kweli kikauka niweze kwenda kudrink kidogo nilainishe koo.
Unajua mimi sikufahamu. Lakini kwa hicho ulichoniambia kupata hela ya soda sio shida.
Maana umbea service unajua unauzwa. Basi sio mbaya, najua 600 nikipiga soda 400 nitajaza upepo. Sasa bwana blaza, mimi kuna kitu nataka nikwambie, lakini kitu hichi kiwe siri yako. Sawa, na usinitaje kipindi unaenda kumuelezea muhusika.
Yule mwanamke unaotaka kwenda kumuoa wewe Teddy, uliofunga safari kutoka kwenu mpaka huku, baba, yule mwanamke tukiachana tu na umalaya, yule mwanamke kabakwa.
Una uhakika gani na hilo jambo?
Kabakwa tena sio kabakwa, yule mwanamke amepigwa mtungo, kwenye lugha ya kisanii tunaita kolabo. Yaani walikuwa wanaume kama sikosei kwa haraka haraka kama 7-8 hivi. Piga kolabo, mwanamke yupo nyanga nyanga, hata maniki.
Una uhakika na unachokiongea?
100%. 100% mwanamke wako amebakwa. Na kama utaona mimi muongo, nakupa ruksa, ukitoka hapo nyumba mtaa wa pili unaweza kumuuliza mtu mwingine yoyote. Nani asojua? Kila mtu anajua mtaa huu kama Teddy kabakwa, Teddy kabakwa. Sijui kama kashauri hospitali ama la, lakini si wenyewe ndio tuenda kumuokoa. Amebakwa huyo.
Okay. Nashukuru kwa taarifa. Unaitwa nani?
Mimi wananiita au kipenda unaweza ukaniita kipi kipi kiposta. Yaani mimi blaza, labda tu nikushauri kama blaza wangu, kama mwanaume mwenzangu, sawa? Yule mwanamke akufai, achana naye. Kwa sababu kama ni mwanamke wa kuoa atakutia aibu, umeona? Na hapa kijijini kuna wanawake wengi. Mimi mwenyewe kama tutaongea vizuri naweza kukuuzia hata demu wangu kama utanipa chochote au dada yangu, lakini yule mwanamke achana naye. Kwanza anatengeneza picha mbaya. Kila mtu anaye jamaa anaoa mwanamke amebakwa, mwanamke amebakwa, sio picha nzuri. Alafu kija kuangalia wewe bonge moja la blazameni nini nini. Ila kama mwenyewe utaona atakufaa haya, ila kwa ushauri wangu achana naye.
Fresh, nimekuelewa bro. Nashukuru kwa taarifa.
Basi poa blaza, mimi napandisha juu kuangalia mpira. Sio unajua tena mida. Game leo. Lakini angalia stress usije kadondoka njiani.
Sasa hivi
We kitoto, nini kimekuleta tena nyumbani kwangu? Nilishakuambia sitaki nikuone hapa.
Hivi hujui mimi kwamba kitu gani kilicholeta hapa nyumbani kwako? Mimi nakupenda. Nakupenda wewe. Kwa hiyo ina maana hujui mimi kilicholeta kabisa, yaani unakaa unajiuliza kabisa kitu gani kilichokuleta. Mimi kila siku nizungumze nini kwako? Eh? Mimi nakupenda au unataka mpaka nimwage radhi ujue kama ndo nakupenda? Mimi nakupenda wewe.
Hivi we kitoto, mbona unakuwa sio mwelewa? Nimeshakuambia kwamba mimi sikupendi hata kidogo. Eh? Hivi unadhani wewe na mimi tunaendana kweli? Jinsi ulivyo. Unajua mimi nahisi kama unanitia nuksi tu. Kila siku nang'ang'ana nyumbani, yaani umekuwa kama lumba. Sihitaji nikuone tena hapa.
Hivi kwa ajili gani kwanza unaniita kitoto? Na haja kuitwa kitoto mimi? Kitu au unaniona kwa ajili mimi mfupi? Kitunguu nacho tu ni kifupi. Kitunguu nacho tu ni kifupi, lakini usichoke kama hujakeka kwenye mboga, bado mboga yako bado haijatimia kuwa mboga. Sasa mimi binadamu, unaniita kitoto kwanza uliwahi wewe baba kaa kwa password jishikilie. Mimi ndo tanisha kwambia nakupenda.
Wewe kwangu unajisumbua tu. Sikutaki hata kidogo na sijawahi hata kukuwaza. Mimi nampenda Teddy.
Teddy alobakwa, mtaa mzima huwa anajua. Eti nampenda Teddy. Hivi uogopi? Kwanza unajua mtu wewe walipobakwa walienda hospitali kupimwa. Bado unaendelea tu nampenda, nakupenda na unampenda Teddy.
Sikiliza.
Angalia na sura za kupenda wewe. Bado ushasikia na madhaifu kibao, kashachafuka mtaani bado nakupenda. Kashachafuka mtaani bado nakupenda. Mpenda akupendaye, asiyekupenda achana naye. Bado ukikutana naye nakupa matusi kibao, bado nampenda. Mimi ndo nakupenda. Na kasoro gani haswa ambapo
Wabiaje? Sitaki urudi tena hapa nyumbani kwangu.
wewe unampenda mwanamke alobakwa, yule kabaka kashachezelewa chezelewa huko kabako unampenda.
Hata kama amebakwa mimi nimempenda hivyo hivyo.
Mimi ndo naondoka na kesho nikija nalitaka jibu langu.
Teddy, mbona umeoga saa hizi vipi mwanangu?
Mama naye. Sasa ukioga sasa hivi jamani ndo natoka.
Naona sio kawaida yako. Mapema mno saa hizi. Kuoga kwako usiku au asubuhi? Sasa leo unaona umeoga mchana huu. Vipi?
Nimeamua nioge hapo, nataka niende kwa rafiki yangu hapo nikamtembelea.
Shoga yako nani?
Tabia. Alafu mama, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Kitu gani?
Kuhusiana na ile ndoa yangu.
Imekuwaje mwanangu?
Mama, mimi bana, mimi sitaki kuolewa. Mimi na mchumba wangu.
Nani huyo tena?
Yupo hapa hapa kijijini. Ila mama niahidi kwamba nikikwambia mama hutokasirika.
Siwezi kukasirika. Muolewaji ni wewe. Mimi siwezi kukasirika.
Mimi mama, kusema kweli, ule mchumba ni yule wa Dar es Salaam, mimi mama hata sijampenda.
Haya, uliompenda wewe yupo? Hata kuja kwetu hajajitokeza, hatumjui. Huyo uliompenda wewe.
Kuja atakuja tu mama. Wakati ukifika atakuja.
Haya, nitajie nani?
Huyo mwanaume. Yule mwanaume nanilii alonibaka.
Unasemaje?
Oh, mama, mimi nilijua tu nikikwambia tu lazima utaanza kuongea. Mimi uliniahidi hapo kwamba unanilii mama.
Mtu aliyekudhalilisha, mtu aliyekubaka, mwanangu umerudi unalia siku ile. Mimi mpaka kwa mwenyekiti nimefika. Leo hii ndio huyu aje awe mume wako kweli? Una akili vizuri wewe?
Mama, nilijua tu nikikwambia lazima utaongea ongea. Mimi mama, maamuzi yangu ndo haya.
Watoto siku hizi balaa. Mtu aliyekudhalilisha amekubaka. Ulisema jitu lenyewe barabara halieleweki. Leo hii ndo tayari amekuwa mchumba ndio mume. Ala kwa kweli.
Teddy, nimeshtushwa na taarifa zako kwamba unahitaji kuolewa na mimi. Nashindwa kuelewa ni kwa nini umeamua kufanya maamuzi hayo, au ni kwa nini umeamua kuchukua maamuzi hayo, kwa sababu tambua mimi nimetoka mjini na kule mjini tayari tumeshaweka maandalizi yote sawa. Imebaki ni mimi na wewe tu kwenda mjini. Sasa sijui ni kwa nini umeamua kuchukua maamuzi hayo.
Mimi nimegaili tu. Nimeona ni bora tu nikae na mama yangu, nisaidiane naye tu, bora niwe kijijini tu hapa hapa.
Wewe ni mwanamke mzuri sana na una kila sifa ya kuitwa mwanamke mzuri na mrembo. Ukisema umegaili uishi na mama nyumbani, sio kweli. Nafahamu kila kitu Teddy. Nafahamu ni magumu gani ambayo umeyapitia. Natambua kuwa umebakwa Teddy.
Amekwambia nani?
Hii dunia haina siri. Watu watakunyima chakula lakini sio maneno. Kipindi najaribu kukufuatilia na kujua mienendo yako, nimeweza kuambiwa hapa hapa kijijini kwenu. Lakini yote kwa yote, mimi tayari nimeshakupenda. Sisikii la mtu yoyote wala siambiwi la mtu yoyote. Nimeamua mimi, Teddy, nakupenda sana. Tutakapoenda kule mjini, Hakuna mtu yoyote atakayejua kwamba wewe umebakwa. Hii ni siri itabaki kuwa yangu mimi na wewe. Jaribu kunielewa Teddy.
Hakuna siri. Kijiji kizima hiki kinafahamu kuwa Teddy amefanywa nini. Afu leo niolewe na wewe. Nitaishije huko mjini na kwenda kuishi na wewe? Sitoishi kwa raha, sitoishi kwa amani. Unakubali tu hapa bado hujanioa. Ukinioa huko sitoishi kwa furaha. Najua itakuwa ni hivyo. Ni bora tu niache. Mbona wanawake wazuri wapo zaidi yangu mimi na wenye sifa zaidi yangu. Niache niishi na wazazi wangu. Kwa sababu hili la aibu lilonitokea, najisikia aibu sana.
Okay, anyway. Mimi nachokuomba, naomba nenda kalifikirie hili jambo, kwa sababu mimi bado nipo kijijini na wewe utakuwa na muda mzuri sana kulifikiria hili jambo. Naomba kalifikirie na imani utapata majibu mazuri tu.
Sawa, lakini hili swala 90% haiwezekani. Sawa, mimi nikajaribu kujifikiria.
Yaani unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi nashindwa kuamini. Yaani nashindwa kuelewa. Hivi serikali yetu kweli inafanya kazi kweli au iko macho? Unajua mimi dadangu amebakwa. Umenielewa? Dadangu amebakwa alafu hakuna kitu chochote kilichochukuliwa hatua. Umenielewa? Na mbakaji tu anasema kwamba yuko tu mtaani.
Alafu unapenda sana kuongea. Una uhakika kwamba mbakaji yupo mtaani au unalopoka tu? Alafu kingine Kipini, wewe unakasirika kwa sababu dada yako kabakwa, lakini kuna watu wamebakwa hadi wake zao na wakasiriki kama wewe. Usipende sana kujitapatapa. Akitokea hapa huyo mbakaji utamfanya nini sasa wewe?
Sasa mimi ninachotaka kukwambia, huyo mbakaji wanasema kwamba mtaani yupo. Umenielewa? Na kila siku matukio ya ubakaji yanaendelea, umenielewa? Ila mimi nina uchungu na dada yangu, umenielewa? Yaani roho inaniuma sana. Ila yani kama siku nikija nikimkamata huyo mbakaji, umenielewa? Nitakuja kumfanya kitu kibaya, yani hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kuamini.
Kipini, unajua wewe unanifurahishaga sana kwa ngonjera zako. Lakini kwenye mambo ya ubauza wewe huna mambo hayo, huyawezi. Mara ngapi watu wanakutingishaga kwa vitu vidogo? Yaani unakuta saa nyingine haki yako mwenyewe lakini unakupigwa hivyo hivyo. Sasa mbakaji sana wewe atakufanyia kitu kibaya.
Sasa mimi ninachotaka kusema, kwa sababu yule mimi ni dada yangu. Umenielewa? Ninachosema hapa, yani kabasi jalamba mchanga hapa chini kaweka mate. Siku nikija kumkamata, yani nanyonga kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa sababu mimi ndo Mr. Kipini na wananijua mtaa nzima, yani kijijini, kijiji hiki wananijua kwamba mimi ndo naitwa Mr. Kipini. Yani nikimkamata nitakuja kumfanya kitu kibaya ambacho atakuja kuelewa kwenye maisha yake.
Sikiliza Kipini, mimi hapa naona kama unanipigia makelele tu. Sasa cha kufanya, mimi naelekea banda la mpira. Kama na wewe unahitaji twende tukaangalie mpira kule, alafu tutaongea vizuri huko huko. Haya, kwanza kuongea ongea kupiga piga kelele dada yako kabakwa ni kama unamzalilisha tu. Tuondoke zetu.
Sawa, tukaangalia mpira lakini twende ukanilipia, mimi sina hela.
Haina noma, usijali.
Shoga yangu na kitu nimekumbuka. Ila nikikwambia shoga yangu, sijakaa kama na wewe kama Farida. Bana Farida nilimpa isiri, akaenda akaibwabwaga kwa kijiji kizima. Kwa shoga yangu nitakavyokuambia, naomba libaki hapa hapa.
Mimi tena udugu wako. Siwezi kumwambia mtu yoyote.
Si unanijua, siri yako siri yangu. Nitaanzaje? Kama unavyonijua shoga yangu, sinaga show mbovu. Sina habari za kishamba japo nakaa kijijini. Nitaanzaje kwenda kubobwanya huko? Ah, hapana.
Maana ndio shoga yangu lobakia. Maana huyo Farida mwenyewe sasa hivi yani sitaki hata salamu naye. Bwana, hivi mwezi uliopita ulisikia matatizo yangu niliyopata kwamba nilibakwa.
Nimeyasikia, aliniambiaga Farida.
Na nilijua tu. Sasa udugu wangu yule alonibaka yule ndo shemeji yako.
Ha! Wewe umempendea nini yule wakati ndo alokubaka?
Kwanza shoga yangu yule mwanaume acha. Kwanza kajua kuniridhisha. Yaani kwanza nikikwambia acha. Maana sitokea nianze kujua wanaume, sijui kupata utamu kama ule. Yaani anajua mapenzi yule kaka. Yaani anajua kutomasa. Yaani japokuwa niliumia siku ile, lakini hizo raha nilizozipata acha. Yaani mwili wote ulisia ni furaha, ulisisimka. Mwanaume anajua mapenzi yule. Mwanaume anajua mapenzi. Kaniridhisha. Si unajua mambo yetu tulikuwa tuanze haya. Lakini we kwa yule we. Acha.
Shoga yangu, umempenda mbakaji kweli? Kipendacho roho hula nyama mbichi. Mtu kakufanyia unyama bado unamkabidhi moyo wako.
Sio kwa raha zile. Hivi ninavyokuambia, kila siku naonana naye. Hata jana kwenyewe nimeonana naye. Jana. Hivi shoga yangu kwa raha hizi kwani nitashinda kujipeleka mwenyewe? Na ndio maana hata kule kuolewa kule nimegaili kwa sababu ya yule mbakaji. Ila sababu bwana usimwite mbakaji, mwite shemeji yako. Ehe, maana yule ndo tulizo la moyo wangu. Kajua kunifurahisha ndo anayeniburudisha.
Upo?
Ila shoga yangu, tuongee hapa yache hapa hapa. Sina kama Farida, umeenda kwa mtaani umeababwaja. Shoga yangu naye nitakukataa kama nilivyomkataa Farida.
Mimi tena nikaanze huko kwenda kubobanya? Hapana, siwezi kuongea chochote.
Kwa sasa hivi shoga yangu kisima nenda muda wote unaotaka wewe, asubuhi, usiku, mchana, muda wote.
Kama kawaida yako.
Tena kisimani.
Bwana Mshenga, ni muda mrefu sana hatujaonana na nimesikia tu habari zako toka nilipofika kijijini, tulionana mara moja, ila mpaka sasa kuna jambo linanitatiza sana, na kwenye hili jambo langu, kama unavyojua mimi nimetokea mjini, nimekuja hapa kwa ajili ya swala la kuoa, na kule mjini kila kitu tumeshaweka sawa. Ni mimi tu kutoka huku na mwanamke kwenda kule kukamilisha ratiba zilizobaki. Sasa kuna tatizo na kuna kiugumu ambacho ninakiona.
Ugumu upi?
Kwa ina maana Mshenga, wewe hujui kinachoendelea?
Mimi sina chochote ninachokijua. Ndio maana kuuliza ugumu upi huo?
Mshenga, mwanamke ambaye nahitaji kumuoa mimi au mwanamke ambaye ni mke wangu mtarajiwa, nasikia amebakwa. Lakini yote kwa yote, mimi nilishamwambia kaka yake kwamba niko tayari, hata kama amebakwa mimi tayari nimeshampenda.
Mimi hizo taarifa kusema kweli sijazisikia katika masikio yangu, ni ngeni kabisa hizo taarifa. Hii tukio limetokea lini?
Hichi ninachokwambia nimekisikia na nimekihakikisha mwenyewe kwamba ni kweli ile tukio limemtokea binti. Mimi ninachokuomba wewe kama mshenga wangu, naomba nenda kwenye familia yule binti, kajaribu kuongea nao. Sihitaji pesa, sihitaji mali, wala sihitaji chochote nilichokitoa. Mimi namhitaji binti niondoke naye. Nimebakishwa na siku hizi mbili tu, nahitaji yule binti niondoke naye, mshenga.
Basi mimi ulinistua kidogo, uliambia swala la kubakwa kwa sababu umegaili. Lakini kumbe upo pale pale kwenye msimamo wako, si ndio? Basi haina shida, mimi nitalifuatilia. Muona bana. Maana kila kitu kitakuwa sawa tu, usijali.
Basi haina shida bwana. Mimi nashukuru kama utalifanyia kazi.
Kwa sababu muda uliobaki ni mchache sana.
Kabisa.
Ah, mimi ngoja niende bwana.
Basi haina shida.
Ah, kila la heri.
Haya, karibu sana.
Ninapotaka mimi ni hapo tu. Ninapotaka mimi ni hapo tu. Ninapotaka mimi ni hapo tu. Ah, Teddy mama Teddy. Unajua Teddy unauchosha moyo wangu kwa kweli. Ah, Teddy.
Bora tu nimekukuta. Shikamoo mjomba.
Marahaba, ujambo Julia?
Jambo, leo ulikuwa wapi? Mimi nimekuta mlango wako umefungwa, nimekaa hapo, nikakaa hapo, nikakaa, kuna mdada akaja. Nikajua nani mtoto mwenzangu, nikamwambia hivi, njoo tujipikilishe hapa. Akaniambia hivi, wewe mtoto kuwa na adabu. Mimi eti amesema nimuite mama.
Kweli Julia umemkosea adabu. Wewe unachiokola. Nakwambiaga siku nyingi wewe unachiokola. Yule ni mama mkubwa sana kuliko hata mamako.
Kwa hiyo yule mamangu au?
Yule sio mamako mshenzi wewe, nimekuambia. Mimi siwezi kuwa na mama kama yule. Umenielewa? Yule ni mpuuzi tu kama wapuuzi wengine. Wewe ongea kilichokuleta.
Mimi bwana mjomba, nimekuja nataka la fresh kanunua.
Yaani Julia, wewe ulishaona kama hili hapa ili ni fuko la benki. Yaani wewe ukiniona tu mimi ni muda wote tu unaomba hela, unaomba hela, unaomba hela, unaomba hela. Sasa wewe kama umezoea kuchukua hela kwangu, eh? Wewe leo mimi sikupi hela, na ukitaka kwenda kumwambia wewe Teddy kwamba mimi kikojozi, nenda kamwambie.
Kama vipi naenda kusema kwa dada Teddy nimekukuta hapa na mama.
Unasema nini?
Kama vipi naenda kusema kwa dada Teddy nimekukuta na mama.
Tena huko ulipogusa ni pabaya. Yaani uende ukamwambie Teddy kwamba mimi umenikuta na mama. Eh? Sikiliza mjomba, usifanye ujinga huo, sawa? Mimi nitaenda kukununulia juisi. Sawa? Nenda kwa Mngoni pale au kwa Mangi pale ukuta amefunga, mwambie akupe juisi ya 500, mwambie Anko Gama ataleta hela. Umenielewa? Haya, nenda kimbia. Mshenzi mmoja wewe. Unataka ukamwambia umenikuta na mama. Julia utaniua haki ya Mungu. Julia nitakufa na mengi mimi. Unachiokola sana we mtoto.
Bwana, sorry kidogo nimechelewa. Kuna mazingira yangu fulani nilienda kwa seti seti. Lakini nadhani sijachelewa sana, maana naona sijatoka nje sana ya muda.
Wala hata usijali, hujachelewa sana.
Yeah.
Sema sasa kuna kazi nahitaji nikupatie. Na kazi hiyo kama unavyojua hichi kijiji ni kidogo sana. Na haiwezekani huyu mbakaji mnajua kabisa anapatikana maeneo fulani, alafu mnashindwa kumshughulikia. Alafu mbakaji huyo huyo ndo amekuwa chachu mimi kwa huyu mwanamke ambaye anataka kumuoa. Yaani huyo ndo alosababisha mpaka mke wangu anikatae. Si umeelewa? Sasa nataka nikupe kazi. Utaiweza kwanza?
Nadhani unipe kwanza, kama itakuwa chini ya uwezo, chini yangu ya uwezo wangu nitaiweza.
Okay. Nahitaji vibaba. Kama sio vibaba, watu ambao wameshiba kweli kweli. Au kama sio watu ambao wameshiba, nahitaji vijana wawe wengi kwa ajili ya kwenda kumsaka huyo mtu kwenye hilo pori. Hakikisheni mnampata. Si unanielewa? Hiyo ndo kazi ya kwanza, na ninakuahidi Chochote unachokihitaji mimi nitakupatia. Yaani pesa yoyote mnayohitaji nitawapatia. Nahitaji nimkomeshe huyu mtu niondoke na mke wangu, kwa sababu nimeshaongeza siku. Nilitakiwa niondoke jana, lakini nimeongeza siku na kusubiria wewe. Sasa nimekupa hii kazi. Si umenielewa?
Brother, labda tu mimi nikutoe shaka katika hilo. Kwa sababu hilo swala unaosema wewe hapa kijijini limekuwa gumzo na hakuna mtu yoyote ambaye analifurahia. Imefika kipindi sasa hivi dada zetu hata kuchota maji wanaogopa kwenda kisimani. Saa 11 watu washaingia ndani tayari. Sasa kwa nini tukose raha kwa ajili ya mtu mmoja? Kwa hiyo hiyo ulotoa wewe kwangu mimi nitaichukulia kama fursa, lakini pia nitachukulia kama ni ukombozi wa kijiji changu au kijiji chetu. Kwa hilo swala wewe kuwa na amani, mimi nitatafuta vijana na nao kweli vijana wa kutosha. Mimi na watu. Sawa. Tutaingia mzigoni, tutamtafuta. Mimi nakuahidi siku hizi au tatu huyo mtu atakuwa kashatiwa mbavuni tayari. Au sio ameshindwa? Sasa ngoja vijana wenyewe tuingie mzigoni.
Mimi ninavyojua, yaani huyo mbakaji hatoki mbali, yupo humu humu kwenye hichi kijiji. Na ndio maana hicho unachokiongea, kama wenyekiti wameshindwa kufanya hiyo kazi, basi mimi nataka mtakatishe jina nyinyi vijana. Si umeelewa? Kwa naomba mlifanyie kazi.
Twende. Na mimi nataka nihakikishe mpaka anatoa nyota hapa. Kulikamata ili jibaba itakapo ni kama Nyerere kumkamata Idi Amini. Hauna semaje?
Ni kweli.
Sasa bwana, mimi sawa, japokuwa swala ni kwa ajili yetu, lakini unataka ganji kidogo hapo, maana unajua kodi na upwiru, sijapata hata kisungula.
Basi usijali. Kwa hiyo kuhusu ganji, au fanya kitu kimoja. Tafuta hao vijana kwanza, hao watu. Jioni ukishawakamilisha, njoo niambie bwana, tayari mimi kila kitu nitakupa pesa.
Brother, mimi niende basi.
Haina shida.
Acha mimi niende. Jioni pengine hata mchana tu mimi nitakuja huko.